Na mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, karibu sana wewe returning subscribers, karibu, lakini pia wewe returning viewers, karibu uweze kusubscribe kupata maujanja yote ya town kuhusiana na Harmonize. Bila kupoteza wakati na kukaribisha kujua kitu gani ambacho kiliweza kumkuta Harmonize kipindi kile alivyokuwa na Kajala, na kuna siri kubwa sana imejificha kwamba Harmonize pamoja na Kajala ilibidi wafunge ndoa, lakini kwa bahati mbaya kuna mtu aliwakataza, na inaonekana kabisa kwamba mtu mzima huyu ambaye Harmonize anamzungumzia ni kwamba aliweza kumwambia kwamba hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo yeye pengine alihisi yuko sahihi, lakini ni kwamba Harmonize aliambiwa ukweli kabisa kwamba inabidi uache papara. Sasa na kusomea ujumbe ambao Harmonize aliweza kupewa na mtu muhimu sana, nadhani utaelewa. Akaandika tarehe 14 mwezi wa pili 2023, yani kwa mwaka huu ikifika tarehe 14, akasema I am going to tell you everything. Kifupi, very beautiful and sad story kwa sasa. Chukua maneno yafuatayo, msikilize mama. Awe ni mama yako mzazi au mama wa mwenzio, baba yako wa mwenzio. Wazazi wanakuaga na jicho la mbali sana. Mzazi ni rahisi kugundua kila kitu. Inawezekana ukawa unajiona unajua kila kitu, kumbe kuna jicho la mama. Akiangalia kitu au mtu anapata jibu sahihi kuliko wewe. Wakati mwingine wanawekaga pingamizi zinazochukiza mpaka unaweza sema huyu mama hanipendi. Akiwa mama wa mzazi mwenzio, kumbe huenda anajua kwamba mtoto wake hayupo tayari, ila anakosa au anashindwa jinsi ya kufanya. Uelewe maana upo kwenye dimbwi la mapenzi. Akiwa mzazi wako ni rahisi kukukataza hata kwa kutumia nguvu zote, ila ukiwa umezama humwelewi. Yoi was almost to marry someone. Mtu anaitwa mzazi, msikilize hata asiyekuwa wako. Single boy. Sasa ukitizama ujumbe huu ambao ameuandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimaanisha kwamba tarehe 14 atakuja kuandika ukweli na kutoboa siri ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea. Ni story ambayo itakuwa ni ya kusisimua sana. Kwa sasa chukua maneno yafuatayo kwamba msikilize mama. Kwa hapa namzungumzia mama. Kwa hiyo akaandika kwamba hata kama sio mama yako akizungumza kitu fulani inabidi umsikilize. Na aliongea mambo mengi sana kwamba kuna vipingamizi vilitokea katikati na vitu kama hivyo, lakini kwa namna moja ama nyingine alitaka au alitamani kumuoa Kajala. Lakini alishauriwa kwamba asijaribu kumuoa Kajala. Kama unavyojua mpenzi mtazamaji wangu, maanake mtu mzima akikwambia acha kitu fulani, you have to follow the rules, au sio? Sasa yeye aliweza kuwa mkaidi, lakini kiukweli aliambiwa kabisa kwamba usifanye kitu kama hicho, na alitamani kumuoa Kajala, lakini maana yake ni kwamba yani wazazi wake hawakuwa tayari kulipokea jambo hilo kutokana na aina ya mwanamke aliyokuwa naye, kwa sababu sio wanawake wote wanaweza kupingwa na wazazi wako, lakini kuna wanawake fulani tunaona kabisa kwamba mama yake Harmonize alimkataza. Alimkataza kuna mmoja ama nyingine alimkataza kwa sababu inaonyesha kabisa kwamba alikuwa amepotoka. Sasa ndio hiyo ndo ujumbe ambao Harmonize aliweza kuzungumza kwamba kiufupi tu ni kwamba hakuweza kukataa kwa sababu yaliyomkuta yalikuwa ni mazito kweli kweli, kutokana na jambo ambalo aliweza kutokea. Inaonyesha kabisa kwamba Harmonize aliweza kuingia katika dimbwi la mapenzi na mtu fulani, lakini end of the day alikuja kumletea shida, au sio? Kuja kumletea shida, alikuja kulipwa kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine hakuweza kukifikiria pengine kuweza kutokea hata siku moja. Kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba Harmonize alikuwa anatamani Kumuoa mwanamke, lakini mama yake alimkataza. Sina mengi, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.